E bwana, unaambiwa kwamba ukiona cha nini basi wenzako husema kwamba tutakipata lini, lakini pia ukiona kitu kwako ni kizuri machoni mwako, basi kwa mwenzako pia ni kama dhahabu, kwa sababu wewe utakuwa tayari umeshakijua ladha yake, lakini pia umeshakijua na asili yake, lakini mwenzako ndo atakuwa ndo kwanza mpya katika kupata kitu hicho hapo. Na kwa nini nimesema hivyo? Ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kwa upande wa Rayvanny, lakini pia pamoja na Paula. E bwana, mapenzi ni kama vile kwa sasa hivi yamekuwa yakishuka day after day kwa upande wa Paula na Rayvanny, na watu wakiamini kabisa maybe kuna kitu ambacho hakipo shwari kwa upande wa mahusiano yao. Paula na Rayvanny ni moja kati ya watu ambao kapo zao zimeweza kutikisa sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba watu wale pale bwana, kama ni kuwezana basi wameweza kuwezana, lakini pia kama ni mahusiano ambayo kwa sasa hivi unaweza kuzungumzia, basi hauwezi kuacha kuzungumzia mahusiano ya Rayvanny lakini pia pamoja na Paula. Whatever the case, pia unaweza kuona vitu vingi ambavyo vipo kwa upande wa Paula lakini pia kwa upande wa Rayvanny kwamba wote ni kama vile wanaendana, lakini pia Paula anaonekana anaupiga mwingi sana. Unaweza kuona kabisa kwa wadada ambao kwa sasa hivi Bongo wanazungumziwa sana ni pamoja na mpenzi wa Paula. Lakini bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza, na ndio maana hapa tunakuambia ni secret info, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo hauwezi kuvipata sehemu yoyote ile, bali utavipata hapa hapa. Nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz na Paula inaonekana kuna ishara fulani ya mahusiano kati yao, na Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wameweza kulalamika kwa marafiki zake wa karibu sana kutokana na nyenzo za Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake pamoja na Paula, na hii yote inatokana na vile ambavyo inaonekana kilichomtokea Harmonize kwa Wolper ndo kile kile ambacho kinataka kumtokea Paula na Rayvanny kwa Diamond Platnumz. Inaonekana Paula ana tamaa kubwa sana ya kudeti na bosi wa Rayvanny ambaye ni Diamond Platnumz, Simba. Siku zote kila mmoja anajua wasichana ni watu wa aina gani, kwa sababu wasichana wangeweza kuwa na tamaa kwa vitu ambavyo ni vidogo sana ambavyo hata Rayvanny maybe angeweza kuwa navyo, lakini tu kutokuridhika na kile kitu ambacho angeweza kukipata kwa Rayvanny, basi angeweza kutaka tamaa na kutaka vile vitu ambavyo vipo kwa Diamond Platnumz. Diamond ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakijiheshimu sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi inaonekana kabisa hataki kukurupuka kwa vile ambavyo yeye ameweza kupitia katika maisha yake ya mahusiano, na hivyo akitaka kujiweka zaidi katika kazi zake, lakini pia akiendelea kufanya vitu vyake vya kibiashara na hajataka kabisa mambo yawe mengi kutokana na kile kitu ambacho kingeweza kutokea. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wapo vizuri na tunaweza kusema ni moja kati ya wasanii namba moja East Africa, lakini pia yupo katika top 5 katika wasanii wakubwa Afrika. Hilo halina ubishi, kila mmoja analijua, na hivyo usishangae mpaka Paula wa Rayvanny akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuleta shobo sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kipo wazi, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho wewe hautakiwi umlaumu yoyote. Haitakiwi umlaumu Paula wala hautakiwi umlaumu Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri, bali unachotakiwa kuona tu ni kwamba wanawake ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na mapungufu, lakini pia ukiachana na mapungufu, ukiachana na mambo mengi sana, lakini pia unaweza kuona mtu angeweza kuzimika kwa mtu yoyote swala linapokuja katika swala la mapenzi, kwa sababu linapokuja katika swala la mapenzi mtu yoyote angeweza kumpenda mtu yoyote katika wakati wowote, katika sehemu yoyote, lakini pia katika mazingira yoyote. Na ndio maana ukaambiwa siku zote mapenzi hayachagui dini, hayachagui kabila, hayachagui umri, hayachagui kimo, hayachagui muonekano, hayachagui kile kitu, sauti wala utajiri. Lakini mapenzi yangeweza kutokea kwa mtu yoyote ambaye angeweza kukufall na yeye akaamua kutoa hisia zake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Paula, lakini pia na Diamond Platnumz. Hakuna yeyote asiyejua kwamba Paula ni shemeji wa Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kipo clear kabisa na kila mmoja anafahamu kabisa kwamba kitu hicho hapo kipo wazi na hakihitaji ngonjera nyingi sana wala hakihitaji maneno mengi sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijajificha, kipo na kila mtu anakijua. So kitu ambacho kimeweza kutokea ni kama vile kimeweza kushangaza watu wengi, na watu wengi wakijiuliza kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kitu gani ambacho, mtafaruku gani ambayo umeweza kuhappen mpaka Paula akajiwa na kumtamani bosi wa bwana wake ambaye ni Diamond Platnumz. Bado sababu hizo hapo nimeweza kukizisema, lakini kwa yeye mwenyewe bado hajaweza kuzisema. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba kitu hichi hapa ni sahihi ama kipo sawa kutokana na kile ambacho nimeweza kukisema, lakini sababu kubwa itakuwa anazijua yeye mwenyewe Paula, kwa nini yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpenda sana Diamond Platnumz, Simba. E bwana, maisha yapo hivyo na maisha huendaga kasi sana linapokuja swala la mahusiano, lakini pia linapokuja swala la kumpenda mtu. Tumeona kabisa Paula ni kama vile kwa sasa hivi humwambii kitu, lakini amekuwa akificha, si kwamba ni yule mtu ambaye amekuwa akionyesha dhahiri kwamba amekuwa akimpenda Diamond Platnumz, no, lakini imekuwa ikijionyesha chini chini, lakini Rayvanny kitu hicho hapo ameweza kukiona na akaona kabisa, jamani, wacha niseme lisije nikafanalo. Si unajua kuna ile kauli ambayo inasema kwamba haitakiwi wewe hata siku moja eti kitu kifikie mpaka utake kufa nacho, no. Inatakiwa unapoona tatizo, unapoona problem, basi nenda nayo ama uambie watu, maybe watu wanaweza wakakusaidia, lakini pia watu wanaweza kwenda pamoja na wewe, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifail, lakini at the end of the day unaweza kuona kabisa kila kitu kwa sasa hivi kingeweza kwenda sawa, lakini pia kila kitu kingeweza kwenda kama vile ambavyo watu wangeweza kuamua. So ngoja tuone asili hii hapa itaweza kuwa vipi mpaka mwisho wa siku, kwa sababu unaambiwa hakunaga siri katika hii dunia. Wacha tuone, lakini pia unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia unaweza kusema chochote, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.